Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu ila yawmiddin. Wapenzi wasikilizaji wa Kishki TV, tunaendelea na mada yetu ya mirath au mada ya faraidh. Kipindi tulichopita tuliishia katika kumwelezea mwanamke kabla ya utume, na nikasema kwamba tumezoea kusema mwanamke au kitu fulani kabla ya Uislamu, tukiwa na maana kwamba kabla ya Mtume Muhammad hajapewa utume. Lakini usahihi ni kwamba mwanamke kabla hajapewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Uislamu ulikuwepo hata kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume. Tukatoa dalili katika Suratu Yunus aya 72, Mwenyezi Mungu akimwelezea Nabii Yunus kwamba alikuwa katika dini ya Kiislamu. Wakadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumwelezea Ibrahimu na Ismail katika Suratul Baqara aya 128 kwamba alikuwa katika dini ya Kiislamu. Wakadhalika usia wa Nabii Yaqub katika Suratul Baqara mwishoni akiwahusia wanaye kwamba wafuate dini ya Kiislamu. Wakadhalika Nabii Musa katika Suratu Yunus aya 84 nayo vile vile inaeleza kwamba alikuwa akifuata dini ya Kiislamu. Wakadhalika Nabii Suleiman katika Suratu Namli aya 31 alipokuwa anawaamrisha watu wa Saba, mfalme wa Saba akija aje hali ya kuwa yeye ni Muislamu. Tulishia katika kumwelezea Nabii Isa, naye alikuwa katika dini ya Kiislamu katika Suratu Al Imran aya 52 anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falamma ahassa Isa minhumul kufra, wakati Nabii Isa alipohisi kuna kufuru inataka kufanyika baina ya jamii yake, qala man ansari ila Allah, akasema nani yuko tayari mimi kunisaidia katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qala alhawariyuna nahnu ansarullah, wale wafuasi wake wakasema sisi tuko tayari kukusaidia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema amanna billahi washhad bi anna muslimun, tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Kwa maana hiyo basi, dawatul anbiya'i dawatun wahidatun ila alislami, dawa ya manabii ni dawa moja katika kulingania dini ya Kiislamu. Kwa nini? Lianna dinahum, lianna rabbahum wahidun wa dinahum wahidun, kwa sababu Mungu wao ni moja na dini yao ni moja. Wa in ikhtalafat shara'ihum, hata kama sheria zao za kiibada zitakuwa zinatofautiana baina ya mtume mwingine kwenda mwingine. Wakadhalika katika hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-anbiya'u ikhwatu li'allati ummahatuhum shatta wa dinuhum wahidun, manabii ni watoto wa baba mmoja mama mbalimbali, kwa maana Mungu wao ni moja na lengo lao ni kumpekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama sheria zao zinatofautiana baina ya mtu mwingine kwenda mtu mwingine katika masala ya ibada. Kwa hiyo mwanamke kabla hajapewa utume, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuzingatiwa kwamba ni kiumbe anayefaa kuishi katika maisha kama anayoishi mwanaume. Ni mtu ambaye alikuwa anaonekana kama nuksi katika jamii. Ukiangalia katika aya mbalimbali, aya 16 aya 58 mpaka 59, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhimun, na pindi anapopewa bishara mmoja wao kuwa atapata mtoto wa kike, basi mtu anakasirika, mtu anahuzunika, anabaki katika majonzi. Yatawara min alqaumi, mtu huyu anajinyanyapaa mwenyewe, anaona aibu kukaa na watu kwa sababu kapewa bishara kwamba atamzaa mtoto wa kike, na kama ataamua kuishi naye basi ataishi kwa udhalili, ayumsiku wala hunin au yadusuhu fi turabin.
Ima aishi naye kwa udhalili na unyonge kwa sababu kapata mwanamke kitu ambacho ni balaa, au akiamua aondokane na aibu, basi amzike mtoto wa kike hali ya kuwa yuko hai. Katika riwaya au Ibn Abbas anasema ilikuwa zamani pindi kaka mtu anapofariki, basi kaka yake alobaki alikuwa ana haki zote za kuweza kumrithi mjane yule, na mjane alikuwa hana haki ya kupata mali, na alikuwa anarithiwa kama bidhaa nyingine. Akitaka atamuoa bila mahari na wala bila ridhaa yake, au akitaka anaweza akamuozesha kwa mtu mwingine na mahari yale akayachukua, au akitaka anaweza akampa madhila na shida na tabu mbalimbali mpaka ajikomboe kwa kurejesha mali zile ambazo au mahari yale ambayo alitoa kaka yake. Wakadhalika Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema, wallahi kunna fil jahiliyatin, na hapa kwamba sisi tulikuwa katika zama zile kabla ya utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa hatumhesabu mwanamke kama ni chochote katika jamii, kwamba ni mtu ambaye anaweza akapata mali iliyoachwa na mume wake au wazazi wake. Walikuwa wakisema, kaifa nu'tu almala man la yarkabu farsan wala yahmilu sayfan wala yuqatilu aduwan, itakuwaje tumpe mali mtu ambaye hapandi farasi kwenda vitani wala kuulinda mji wala kwenda kupigana na maadui? Hii haiwezekani mtu aina hii akaweza akapata mali iliyoachwa na marehemu. Katika hadithi ambayo rawa Ibn Jarir an Ibn Abbas radhiallahu anhu, na zama zilipoteremka aya za mirathi za kubainisha kwamba mwanamke ana fungu la mali katika mali tukayaachwa na marehemu, na mtoto wa kike kadhalika au wa kiume nao wana haki ya kupata mali katika mali iliyoachwa na marehemu. Hakika jambo hili lilikuwa ni jambo ambalo liliwachukiza sana jamii ya wakati ule. Wakachukia sana kwamba itakuwaje mwanamke, itakuwaje mtoto mdogo wa kike, mtoto mdogo wa kiume nao wapate mali, hali ya kwamba wao hawana msaada katika jamii. Wakasema, kaifa nu'tu almar'ata rubu wa thumnu wa nu'tu alibnata nisf, itakuwaje tumpe mwanamke robo ya mali au tumpe moja ya nane au kabinti kadogo tumpe nusu ya mali. Wa yu'tu alghulamu saghir, wakadhalika mtoto mdogo wa kiume naye apate haki yake. Walisa haulai ahadu yuqatilu aladwa alqauma wala yahuzu alghanima, na hakuna katika hawa hata moja ambaye anakwenda kupigana vita au kukusanya ghanima. Wakawa wanaambiana kwamba nyamazeni, nyamazeni, msizungumze hadithi hii, huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisahau, au kibidi tumwambie tu kwamba ibadilishe hii, haina manufaa kwetu, na wala hatujazoea sisi mwanamke kupata mirathi yake, wala mtoto mdogo wa kike au wa kiume kuweza kupata fungu lake la mirathi. Ama tukiangalia mwanamke kabla ya utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mabara mengine, katika bara la Amerika na Asia kadhalika, mwanamke hakuonekana kwamba ni kiumbe anayeweza, ni kiumbe chenye thamani, chenye kustahiki kuishi kama anavyostahiki kuishi mwanamke, na wala jambo la mirathi kwao halikuwa lenye kufikiriwa au kutarajiwa kwamba anaweza akamiliki mali au kumiliki mirathi. Tuangalie Roma. Kabla ya utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke yeye alipaswa kuwa ni mtu wa kumilikiwa na mwanaume. Alionekana kama mtumwa anayepaswa kumilikiwa na mwanaume. Na kuna wakati katika mikutano yao ya majimbo waliondoka na katika mjadiliano wakasema mwanamke ni mtu asiokuwa na akili, kwa hali hiyo basi hatakiwi kuishi maisha ya uzima, kwa maana maisha ya milele kwake pia hataweza kustahiki kuyapata. Tukiangalia katika Uingereza, katika mfalme wa nane, ni kwamba mwanamke alizuiwa hata kusoma kitabu cha Biblia, na katika mwaka 1850 mwanamke alichukuliwa, hakuchukuliwa kama raia wa nchi ile.
Kadhalika mwanamke hakuwa ni mwenye kupata haki zake stahiki, haki za binafsi kama ambavyo alivyokuwa anastahiki kupata mwanamume. Angalia hayo anayosema, unzur fi kitabi Silsilatin Maqarinul Adyan li Dr. Ahmad Shabki katika juzuu ya 3 ukurasa 210 mpaka 213. Ukiangalia mwanamke kabla ya Uislamu katika India zama hizo, mwanamke hakuwa na sifa ya kuishi baada ya kifo cha mume wake. Mume anapokufa ndio mwisho wa maisha ya mwanamke. Kwa hiyo wakati atakapokuwa anachoma mume wake, na yeye kwa hiari yake aweze kuingia katika moto ule, aweze kufanyaje kuungua, na kama atakataa basi atapata laana kulingana na itikadi zao za dini hizo. Watazamaji wa Kishki TV, tunaingia katika mapumziko mafupi, tutarejea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa mawalahu ila yawmiddin. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV, tulikuwa tukimuelezea mwanamke kabla hajapewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam na jinsi ambavyo alivyokuwa anaonekana si kiumbe chenye thamani kuweza kuishi katika maisha haya kama anavyoishi mwanamke, mwanaume, na wala hakustahiki kuweza kurithi mali itakayoachwa na mume wake au na wazazi wake. Na kwamba tukiangalia Wafurus kwa maana Waajemi, mwanamke alikuwa akipewa adhabu kubwa sana kwa kosa dogo. Mwanamke katika zama hizo alikuwa akitengwa, hususa anapokuwa katika siku zake, anaonekana kama nuksi, anatengwa katika jamii. Ukiangalia katika Mayahudi kadhalika, mwanamke wao walimhesabu ni kama mlango wa Jahannam, na ndiye aliyemshawishi Adam kuweza kutenda madhambi. Ukiangalia Manasara wao sawa sawa na ndugu zao hao Mayahudi, na kuna kipindi walisema kunu hudan au nasara tahtadu, nyinyi Waislamu kuweni Mayahudi au Manasara ili mpate uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manasara na walimuona mwanamke kama mlango wa Jahannam, na kwamba yeye ndiye alomshawishi Adam kuweza kutenda madhambi, yale madhambi ambayo yalifanyika hatimaye wakatolewa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanamke anapokuwa katika siku zake, naye pia alikuwa anamtenga na hakustaki kuweza kugusa chochote, kwa sababu ni kama nuksi katika jamii. Na masala ya uhusiano wa baina ya mume na mke kwao yalihesabika kama uchafu, na hata inapobidi kuweza kuoana basi haikupaswa wao kuweza kuachana, basi wataishi mpaka kufa kwao. Ama swala hili la kusema kwamba mwanamke ndiyo aliyomshawishi Adam kuweza kutenda madhambi, ama sisi katika Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ushawishi wa shetani ulikuwa kwa wote wawili, kwa Adam pamoja na Hawa. Anaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faazallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Ama shetani aliwashawishi kuweza kutenda madhambi yale ambayo katika hali ile ambayo alikuwa nayo kule peponi, fa akhrajahuma mimma kana fi, hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza akawatoa kutoka pepo na kuwateremsha duniani. Lakini khitabu hii ya mazungumzo kwamba shetani alifanya ushawishi kwa watu wawili baina ya Adam na Hawa, na kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha kaifia kwa Adam ni namna gani anaweza akatubia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe. Fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama Adam alipokea kaifia ya maombi kwamba atubie namna gani au watubie namna gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatimaye wakatubia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe. Pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana innana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mola wetu, hakika sisi tumezidhulumu nafsi zetu, na kama hutoweza kutusamehe sisi basi tutakuwa katika watu ambao wenye kupata hasara. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba, au baada ya Uislamu, Baada ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke akawa anapata haki zote za msingi, akahesabika kama mwanamke ambaye anapata haki zote kama alizo mwanaume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lirijali nasibum mimma taraka alwalidani walaqrabun, wanaume wana haki ya kupata mali iliyoachwa na wazazi wawili pamoja na ndugu na jamaa. Wakadhalika walinisai nasibun, wakadhalika mwanamke naye ana haki ya kupata mali mimma taraka alwalidani walaqrabun, katika mali iliyoachwa na wazazi wawili pamoja na ndugu na jamaa. Mimma qalla minhu au kathura nasiban mafrudha, katika mali ambayo imma ikiwa chache au ikiwa nyingi, basi wapate fungu lile ambalo walokadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kueleza haya, watazamaji wa Kishki TV, kabla ya swala zima la mgawanyo wa mirathi, kuna mambo ya msingi ambayo yanatakiwa Waislamu wayajue, nayo ni alhuquq almutaalliqa bitarika, ni haki za msingi zile ambazo zinafungamana na mali ya marehemu kabla haijagawanywa. Kwanza ni muanu tajhizi lilmaiti nafsihi, ni zile gharama za maandalizi za marehemu mwenyewe kwenda kumzika, ikiwa ni sanda, ikiwa ni kuchimba kaburi au kuosha, kwa sababu Waislamu tuna kawaida ya kuogopa maiti, au kuosha, au gharama za kumsindikiza kwenda katika makazi yake ya kudumu. Kama inahitajia basi zitoke katika mali yake, kama katika sehemu ambayo hakuna kusaidiana kuchimba kaburi na mambo mengine, basi gharama hizi za mazishi yake mwenyewe zitoke katika mali yake mwenyewe. Ama swala la pili ni alhuquq almutaalliqa biaini tarika, ni zile haki za msingi zile ambazo zinafungamana na mali yenyewe ya marehemu, ni yale mambo ambayo yanafungamana na mali ya marehemu. Kwa mfano, marehemu huyu aliweka rahani kitu chake kwa mtu mwingine, au aliwekewa rahani na mtu mwingine hakijarejea, basi yote haya lazima yafahamike. Rehani ile itauzwa kadri ya deni lile ambalo walikuwa wamepatana. Pesa ikitimia atapewa muhusika, na sehemu itakayobaki atarejeshewa mwenyewe yule mtu ambaye aliweka rahani, na yule aliyewekewa rahani naye atapata haki yake, na sehemu itakayozidi basi atarejeshewa mwenyewe yule mtu ambaye alikuwa ameweka rehani. Kwa hivyo vitu hivi vyote hivi lazima vimilikiwe. Jambo lingine, ikiwa katika mali ya marehemu ilifikia kiwango cha kutolewa zaka na zaka haikutolewa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi haki hiyo au mali hiyo lazima itolewe zaka miongoni mwa zaka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mali hiyo itakuwa imefikia kiwango cha kutolewa zaka. Wakadhalika, kama marehemu mathalan aliacha hakuwapa ujira wa wafanyakazi wake, marehemu kaondoka duniani hakuwapa ujira wa wafanyakazi wake, kwa hiyo lazima hawa wafanyakazi wake wapate ujira kulingana na mali ya marehemu. Wakadhalika marehemu kama anadaiwa hata mahari na wake zake pia lazima madeni haya yakamilike. Waislamu tuna kawaida ya misemo ambayo tumeirithi kutoka kwa tuseme wazee wetu, ni msemo ambao umezoeleka kwamba mahari hayaishi, kwamba mahari hayaishi, na huu msemo sio sahihi, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao, hiyo ni zawadi itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Islam tunapotoa mahari basi tuhakikishe kwamba mahari yote yanakamilika, na wala si kumfuata mfumo huu kwamba ukitoa kidogo tu unapata mke, alafu baada ya hapo watu wanazaa mpaka na wajukuu, mahari hazijaisha. Pia kuna alhuquq almursala wa hiya almutaalliqa bidhimmati almayit wa laysa bi'aini tarika, ni deni ambalo linafungamana na marehemu mwenyewe na halifungamani na ile mali ya marehemu. Kuna mambo mengi ambayo yawezekana huyo marehemu alikuwa anataka ayafanye na hakuyafanya. Kwa mfano swala zima la nadhiri, marehemu aliweka nadhiri kwamba atafanya jambo fulani, lakini kwa bahati mbaya hakutekeleza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, wanatekeleza nadhiri na kuogopa siku hiyo ambayo shari yake itakuwa ni yenye kuenea. Ama katika swala hili la nadhiri, wale wana wahusika wa mirathi, kwa maana wanaostahiki kurithi, kama wataona kwamba jambo hili la nadhiri walitekeleze kufuatana na marehemu jinsi alivyokuwa ameweka nadhiri yake, watalitekeleza. Lakini wakiona kwamba mali ni kidogo na warithi wana haja zaidi, basi ala kulli hali, basi nadhiri hiyo haitaweza kutekeleza au kutekelezeka. Kuna swala lazima pia la kafaratu. Marehemu kuna mambo aliyafanya ikabidi atoe kafara, miongoni mwa kafara kama kitubio kutokana na kosa alilolifanya. Mfano wa kafara ni kwamba huyu alimfanyia dhihar mkewe na akatakiwa kufunga siku 60 au kuwalisha maskini 60, lakini kwa bahati mbaya kaondoka. Alikuwa anatakiwa awalishe maskini 60 lakini hakuweza kuwalisha maskini 60. Watazamaji wa Kishki TV, kwa leo tutaishia hapa, na katika somo lijalo tutazidi kuendelea zaidi kuelezana yale yatokanayo na mada hii. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.